Naam, huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye channel yetu, lakini nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia hapa kwenye channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida kukuletea mkusanyiko wa habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye anga za michezo za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Basi hebu naomba ni kuwazime ama pia tushirikiane kwa kufahamishana yale ambayo yamejiri. Na moja kwa moja tukianzia pale GSM, tunaambiwa GSM balaa yatenga bilioni 1.5 kuibomoa Simba. Bwana we. Sawa. Ni kwamba mashabiki wa Yanga sasa wana kila sababu ya kula na kushiba, kwani mdhamini wao kampuni ya GSM imetangaza kurejea rasmi Jangwani na fasta mabosi wake wakaamua kutenga shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kubomoa utawala wa Simba katika ligi kuu bara. Nikukumbushe pia unaweza kutufuatilia Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Ni kwamba kwa msimu miwili iliyopita Simba ilijitengenezea ufalme wake kwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu mabara mara mbili mfululizo, na msimu huu kwa dalili zinaonekana kwamba huenda ikawa wakabeba mara tatu mfululizo ama mara tatu ikawa ni kijumlisha na zile mbili mambo yakawa ni mara tatu mfululizo. Lakini na hilo mabosi wa GSM na wale wa Yanga waliomaliza tofauti zao wamebaini na kujipanga kwa msimu ujao. GSM na Yanga jana waliweka hadharani makubaliano yao ya kufanya kazi ya kwa kushirikiana zaidi ama kwa ushirikiano zaidi ya ule uliokuwepo mwanzoni kabla ya hali kutibuka, lakini imefichua kwamba wametenga bajeti nzito kwa ajili ya kuboresha lakini pia kurejesha heshima kwa klabu yao kwa msimu ujao wa mwaka 2020-21. Jana mchana mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla na mkurugenzi mwekezaji wa GSM Mhandisi Hersi Said walikuwa na mkutano maalum ambapo wadhamini hao walitangaza uamuzi wa kurejea rasmi wakivunja uamuzi wao wa awali. Awali GSM walijiondoa katika kutekeleza majukumu ya nje ya mkataba wao wa udhamini ikiwa ni kushiriki katika kuisajili ama kuisajilia timu hiyo, kulipa wachezaji posho na mishahara na kugharamikia kambi ya kikosi chao. Hata hivyo, Hersi jana alisema wao bado ni familia ya Yanga na kwamba wanarejea kuhakikisha wanaendeleza juhudi za kuirudisha ama za kuirudishia nguvu timu yao. Ni kwamba kuna fungu la usajili. Wakati pande hizo mbili zikiweka wazi makubaliano yao ama makubaliano hayo, nyuma yake ikafichuka kwamba katika kikao cha pamoja cha usuluhishi za pande hizo kilichofanyika mapema wiki hii, GSM iliweka mezani fungu la shilingi bilioni 1.5 kuhakikisha wanajenga timu yao na kubomoa utawala wa Simba. Taarifa kutoka ndani ya mabosi hao ni kwamba kiasi hicho kitatumika katika kulipa ada za usajili wa timu hiyo ambazo ni madeni ya nyuma pamoja na wale wapya. Pia imeelezwa zitatumika katika kulipa gharama ya wachezaji ambao watavunjiwa mikataba yao sambamba na kutumika katika kusajili wachezaji wapya. Nukuu inasema, jamaa wanataka kujenga timu ya kweli itakayoshindana kwa dhati, lakini pia wanataka kuona kama kuna wachezaji wataachwa wanaondoka kwa amani kulingana na mikataba yao. Katika mkutano wa jana, Hersi alithibitisha hilo kwa kusema, tunahitaji kuwa na timu yenye nguvu. Kwa miaka mitatu sasa tumekuwa tukikosa mataji. Hili GSM tunaona ilifike mwisho. Msimu ujao tunataka kuona mataji yetu yanarudi yote. Dhamira yetu itakuwa moja kwamba tutasajili timu bora itakayokwenda na hadhi na ushindani wa ligi. Tuliwasajili wachezaji bora ambao watakuja kuungana na hawa watakaobaki, lakini pia Tutawabakiza wachezaji bora ambao tunaona bado tunahitaji huduma zao. Katika ripoti ya kocha Luc Eymael, Mwanaspoti ilifahamu Mbelgiji huyo ametaka kusajiliwa wachezaji wanne wa kigeni wakiwemo mastraika na mawinga pia viungo wa kati. Katika usajili huo, Mwanaspoti inafahamu kwamba GSM kama sio leo basi nahodha wao Shishimbi ambaye mpaka sasa kuna uwezekano wa asilimia 85 kusalia katika kikosi hicho. Ni kwamba wanasema GSM ya kwamba Shishimbi anaweza kabla, lakini msikie Msolla yeye anasema naye mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla alisema mabadiliko ndani ya klabu hiyo hayaepukiki ama haliepukiki, na tayari wameweka mipango katika ukamili, lakini pia ili wahakikishe kuilazimisha yana mipango walioipanga mambo yanaenda vizuri. Dr. Msolla alisema tayari wameanza kuunda kamati nyingine mpya kwa ajili ama kamati ya mabadiliko itakayokuwa na wajumbe wa Yanga wenye weledi na suala hilo, lakini watachanganyika kwa wajumbe wengine kutoka GSM. Anasema tunaunda kamati nyingine ya pili ambayo itakuwa kamati ndogo ya masuala ya kikatiba ambayo wataipeleka katika matawi ya nchi nzima ili nao wapate kuisoma na kuelewa jambo gani ambalo wanakwenda kulifanya katika klabu yao na kuona idhini kuwa na kuwa na idhini anasema na kutoa idhini kuwa lifanyike kwa mfumo upi. Ndivyo alivyomaliza hivyo. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Asante, nikutakie.